Ushawahi kuutumia au labda ushawahi kuisikia kwamba ahadi ni deni.
Mm. Ni deni kweli?
Sasa mi nasemaje?
Mm.
Ahadi sio deni, ahadi ni heshima.
Hadi nini?
Sijui tunaelewana vizuri.
Ah.
Ahadi ni heshima.
Okay.
Unapotoa ahadi, hakikisha unakuwa ni mtu wa kutekeleza ahadi yako ili uheshimiwe.
Ah. Ili uheshimiwe. Ah.
Watu wengi heshima sasa hivi hawana kama ilivyokuwa mwanzo kutokana na ahadi.
Mm.
Unajua kuna mtu anadhani kwamba ni si ni kuzungumza tu, sinasema tu, atakuja atanidai, atandai, atandai, hawezi kunidai, kwani lazima Lakini kitu ambacho ukijui, heshima yako inapotea.
Mm. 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 Mm.
Ukiwa ni mtu tu wa kuahidi ahidi, yani mtu wa kuahidi ahidi ambaye hatekelezi ni yule mtu ambaye anaongea pasina ya kufanya vitendo.
Mm.
Ndiyo maana tunakwambia ahadi ni heshima.
Mm.
Kwa hiyo kama unataka uheshimiwe na heshima ulionayo iendelee kuwa hapo hapo ama kuwa hivyo ilivyo, basi tekeleza ahadi ambazo umeziahidi kwa watu.
Kuna uwezekano wanaume hatuheshimiki sana sasa hivi kwa sababu ya hizi ahadi ambazo tunazoahidi kwamba ndakuoa. Haya, mwaka wa 10 huu hapa. Hauheshimiki. Na umewaahidi wanawake zaidi ya 15.
Hata huyo mmoja uliyemwahidi anaona kwamba huyu si mtekelezaji, ni muongeaji.
Hujamfanyia. Mm.
Kwa hiyo hata chochote utakachokuja kuongea kinaweza kikawa ni kweli hata umetekeleza na bado wasikuamini wala wasikutilie maanani.
Inawezekana tunawalaumu pia watoto wetu pia nyumbani kwamba hawa watoto bwana sasa hivi hawasikii, kumbe sisi wenyewe tunaivunja ile heshima. Umemwahidi nitakuletea jioni pipi, alafu hujamletea.
Tena hapo umenikumbusha kitu kimoja muhimu sana ambacho nataka niwaambie wazazi wenzangu, walezi wenzangu, aka katabia tunako. Nitakuletea zawadi, ama ukifanya hivi nitakupa hiki, ama muda fulani. Kwa mfano kama mimi nimwambia mtoto wangu ukifanya vizuri kwenye mtihani wako wa darasa la 4 kuna zawadi ameniomba, niliwahi kumpa, sasa imeharibika, kwa hiyo anataka nyingine, na amekuwa ile alikuwa mdogo kidogo, sasa anataka kulingana na umri wake. Nikamwambia ukifanya vizuri kwenye mtihani wako wa darasa la 4 ndio nitakununulia hiyo zawadi unayoitaka. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sasa endapo sitatekeleza kitu ambacho wazazi wengi hatujui, kwanza tunawafundisha watoto tabia ya uongo. Mtoto anajua neno ukililiongea sio lazima ulifanye kama ambavyo uliliongea, kwa sababu hata mama pia alishawahi kuongea na hakufanya. Kwa hiyo ni utaratibu na ndio mfumo wa maisha ambavyo inatakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo pia hata mtoto kukutilia maanani, unaweza ukaviongea vitu na watoto wako wasikutilie maanani. Kwa sababu gani? Huwa unaongea na hautimizi yale uliyozungumza. Kwa hiyo kwenye kuto kutilia maanani ni kuto kuheshimiwa huko. Kwa sababu wewe unaongea sana, utaona watoto wanaangaliana,
Saundi zake kila siku ndio yuko hivyo hivyo.
wanacheka. Ah, mama wewe ndio zako wewe.
Mm.
Ah, mimi kumsikia mtu anasema wewe unamwamini? Ah, mama bwana ongea kitu kingine bwana. Ah, hiyo ndio yule mama alijisikia vibaya.
Yaani mpaka ikafika stage mtoto akazungumza hayo, manake ameshazungumza moyoni sana.
Sijui unaelewa vizuri.
Manake kwamba amesha kuchoka. Ndio hawezi tu kukwambia mama kwa kweli nimekuchoka mama yangu.
Lakini matokeo yake ukianza kutoa ahadi anasema
Bora tu niwe mtoto wa mama fulani. Mm.
mama wewe bwana ita stories zingine bwana hiyo.
Mm.
Hapo wengine utasikia hapo labda angesema baba tungeamini.
Mm.
Lakini wewe mama au wengine unakuta kuna wengine kina mama wanakuwa ni wepesi kutekeleza hizo ahadi zao, kina baba wanakuwa wazito.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sentensi ile inabadilika tu, hapo labda ongee mama, lakini baba
Mm. Mm. Mm.
Na ile mtu mzima ukigundua hivyo na watoto unajisikia vibaya. Heshima yako pale imeshuka kwa watoto wako. Kwa hiyo unapotoa ahadi tekeleza, usiwe tu mtu wa kutoa ahadi.
Mm. Hii ina apply pia kwenye masuala ya kiimani.
Hii?
Au umemwahidi Mungu bwana, nikipata mshahara usinywi pombe kabisa.
Nikipata mshahara
Alafu ukaenda ukapiga vombo ule ule na haujatoa fungu la 10.
tena kwa mshahara ule ule maidi yake nakulamba. Na kama uamini, anza kujifanyia tathmini, yani jifanyia evaluation tangu umetoa hiyo ahadi, alafu mambo ya yani ukajisaliti wewe kabla, maana kwanza usaliti unaanza wa wewe mwenyewe ulotamka na yule ambaye umemwahidi kwamba utamfanyia. Kwa hiyo umesaliti, kama ni watu ni nafsi hizo mbili.
Kwa inawezekana huyu binti saizi anatimiza umri fulani na alitamani kuolewa sana, haolewi. Kumbe bwana kuna karma inayomtafuna huko. Aliahidi kwamba ndakuja nitumie nauli, alafu hakwenda.
Bado hiyo.
Tubu.
Tubu.
Jamani, tupo mwisho wa mwaka, tubu. Kama kuna ahadi yote uliitoa.
Ndio.
Tena kuna wengine wana tabia ya kutoa ahadi pengine kwenye nyumba za ibada, kwa ahadi kufanya kwenye ile mikusanyiko ya kijamii ili kwamba aonekane jamani, tena tuko na mtangazaji hapa wa kipindi cha Pilika Pilika Edison Nyota. Imekuwa ni jambo la heri kiukweli, uwepo wako kuwa mahali hapa.
Kwa nini utoe wadhifa? Kwa nini utoe wadhifa?
Jamani, basi tungetamani kujua na yeye atashiriki kwa namna gani.
Eh? Eh.
Edison Nyota, karibu tusikie ahadi yako.
Eh. Upande wa pili hapo unaangalia, unaona
Sasa Nyota anajua kabisa kwamba hali ya uchumi wake anajua, hali ya kipato chake, pilika pilika zake anajua, lakini kwa namna ambavyo ametambulishwa na yeye anataka status kwa ile adhira ambalo ipo mahala pale.
ndio. Ehe. Alivyotambulishwa. Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Nyota anasema asante sana kiukweli, hii ni heshima.
Ukiangalia upande wa pili Yusta, kuna mtu katambulishwa, bwana tuko na bodaboda wetu wa mtaani, kaahidi mimi nitatoa shilingi 500,000. Alafu mimi hapa utambulisho wangu ni mrefu.
Kabisa umetumia karibu, yani wakati unatambulishwa imetumika dakika 1 na sekunde 30.
Ehe. Just imagine. Ehe.
Wakati mwenzako yule akati anatambulishwa ilitumika tu sekunde 10 kama sio 15.
Imetosha.
Sasa Nyota amepewa kipaza sauti, ni wakati wake wa yeye kutoa ahadi.
Ndio. Ndio. Anaitengeneza sauti kwanza.
Naam. Asante sana watu makofi. Yaani asante sana.
Ile tu.
Pale Nyota akili yake inazidi kuvurugika na moyo wake.
Ndio.
Hivi mimi hapa haya makofi.
Ehe.
Ni bodaboda amesema 500,000. Basi mimi kama ambavyo mnajua mimi ni mdau wa masuala ya kijamii na hata kipindi ninachokifanya ni kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya kijamii, kinapenda kuona watu wakisonga mbele.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo kulingana na hilo, mimi unajua ni mtu ambaye naishi yale ninayoyafanya.
Ndio.
Mimi nitatoa milioni 2.
Watu unawaza hapo upande wa pili kwamba kwani kusajili line shilingi ngapi? Si buku. Maanake kwamba nikitoka hapa nabadilisha simu. Watanisikia redioni.
Sasa utahama mtaa na wale bwana ni maarufu sana kwa kukuelezea. Yaani yule Nyota usimuone vile, ni bure kabisa. Pale ndipo heshima yako inapoanza kushuka. Hii imewagharimu wengi sana. Imewagharimu wengi sana. Na unajua ile ni mbinu ambayo watu wanaitumia. Wanajua kabisa kila mtu anapenda kusifiwa, kila mtu anapenda kukwezwa, yani kuwekwa juu. Kwa sasa ili tumpate, ili tumuini, ni lazima tumjaze, tumvimbishe. Sasa na wewe usipotambua huo mtego, utaingia kwenye mtego wao, utajikuta unaahidi kitu ambacho huwezi kukitekeleza. Mwisho wake ile heshima ambayo ilitangazwa pale mwanzo ikakuingiza kwenye ule mtego inapotea kabisa. Unashangaa unapishana na watu hawakusalimii, hata ukiwasalimia hawaitikii, wengine ukipishana nao wanakucheka, watoto wanakunyoshia vidole, wanasema anko huyo, anko, au kutana na watoto anko, hapo anacheka. Tayari huko mama zao washakusema nani yule, muone tu na zile ndevu, hamna kitu. Yaani ni bure tupu, kofia tu ile anavaa, yani unaweza kusema ni mtu wa maana. Tangu alivyoahidi, ameshindwa tena yule kaka bodaboda ametoa 500,000 yake kama alivyoahidi. Umeona sasa fedha inayokuja nyingine kwamba yule alioahidi kidogo alitoa kwa sababu pengine alikaa akatathmini kwamba mimi hichi na kimudu. Lakini sasa wewe kwa kuwa tena unataka masifa, uonekane tena baba pilika pilika, sauti unataka utoe mchango kulingana na uzito wa sauti yako.
Ndio.
Sasa kumbe unasahau kwamba ahadi ni heshima, na usipoitekeleza hiyo ahadi, heshima yako itashuka. Hii hata kwa wazazi. Wazazi mna tabia, mnawaahidi watoto wenu, mkifunga shule nitakupeleka hivi, nitakununulia hiki, nitafanya kile. Wazazi hamfanyi. Alafu kesho mnataka wale watoto wakae katika mstari mnyofu. Wale watoto wawe na vitabia fulani hivi vya kusema ukweli. Yani kile anachokisema usiseme kwani wewe si ulisema hutadanganya, mbona unadanganya? Lakini baba hata wewe mbona unasema uongo? Kuna mtoto alishawahi kumwambia hivyo mzazi wake.
Aibu hiyo.
Akasema baba mbona hata wewe umenidanganya?
Aibu naona mie.
Alimwambia kabisa tena kitoto kile sio ni cha miaka 4 kama sio 5. Kuna kitu alifanya kama yani mkubwa wake alikuwa kafanya uongo. Mtoto yule mdogo sasa akasema baba lakini hata wewe ni muongo. Ulisema utatupeleka kule na hujatupeleka, ulisema utatununulia na hujatununulia. Kwa hiyo kaka ni muongo kama wewe. Heshima yako imeshuka. Kama unajua iko kitu hakiko ndani ya uwezo wako, tulia.
Vunga.
Kama una uwezo wa kutoa keshi, toa kile ulichonacho hapo hapo. Kama ni buku, toa. Acha waseme, lakini huo ndio uwezo wako kuliko kushusha heshima yako. Ni bora watu wakakujua nani. Pale yani yule anafanya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wake. Mimi nampenda sana yule kaka.
Kuna pasta mmoja kanisani alisema kwamba jamani, wanaume watoe sadaka kulingana na wanavyowapenda wake zao.
Watu wakajimaliza pale, akatoa wengine milioni 5, milioni 6, wakaelezea sana, mimi bwana mke wangu nampenda, familia yangu inaenda.
Ndio.
Kuna kijana mmoja akapeleka buku pale. Pasta akasema wewe buku hii kwani unatoa buku kwani unapenda? Pasta yule kijana akasema naomba tu nikwambie haki ya Mungu na hapa, kama ungefanikiwa kuishi na huyu mke wangu hata kwa dakika 2 ya buku ungenirudishia change.
Si unaelewa?
Katoa alichonacho na kaeleza ukweli wake na heshima ikaongezeka.
Si unaelewa? Naamini hata wale mamilionea walimfuata baadaye.
Kuomba ushauri wa confidence.
Sijui unaelewa vizuri. Mimi nilishawahi kuishigi yako katabia yako kakutoa ahadi hizo za kuvuruga mipango. Yaani hiyo hela sio kwamba siitoi, naitoa. Lakini kuna mpango lazima nitauvuruga. Nilikuwa nataka ile sifa. Kipindi hiko ni binti.
Zita kupeleka wapi sifa?
Sijui unanielewa vizuri. Sasa kuna siku sasa kadri ninavyokuwa sasa akili inaanza kupevuka. Naanza kujitambua. Tumekaa pale sasa, tena nimetoka kujifunza kwa kitu fulani. Aya ya kaingia. Ehe, tena hapa tuko na dada yetu. Ehe, Dayusta. Tukuandike laki ngapi?
Wamesha kukadiria.
Washanikariri. Nikasema niandikeni 25,000.
Kusema hey.
Umesema? 25,000. Nikamwambia 25,000, 25,000, yani 10,000 10 mbili na 5,000 moja, niandike 25,000. Wakaandika na nikaitoa pale pale.
Kwa ile gym ya fikra ile ambayo waga naenda kufanya fanya mazoezi kule. Gym ya fikra ya kutanua misuli ya ubongo. Kuna mwalimu wangu mmoja aliniambia kwamba kabla haujafanikiwa kutunza pesa mkononi, fanikiwa kucontrol hisia zako.
Oh yes.
Yaani ukiona umeweza kucontrol hisia zako mwenyewe binafsi, kushika hela na kuitunza litakuwa ni jambo rahisi kama kumsukuma mlevi.
Naam. Rahisi sana. Oh yes.
Manake kwamba huwa tunashindwa kuweka hizi tunaahidi kwa sababu ni tuna hisia zile tu kwamba okay, naonekanaje hapa?
Ya hisia. Nikitoa kidogo atanionaje?
Bwana, baby hapa kaniomba 50,000 50,000.
Nitaonekana kama ohe hahe.